Mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amemsomea vikali yule ambaye ni Sabina Chege na vilevile yule ambaye ni Kanini Kega ambao wanasema kwamba ama viongozi ambao wanadai kwamba yeye ni mzee na anafaa kuenda nyumbani na achane na mambo ya siasa. Akizungumza kwenye mkutano wa Jubilee ambao umefanyika maeneo ya Ngong Race Course kule maeneo ya Nairobi, aidha kiongozi huyo wa zamani wa taifa amefunguka na kuweka wazi kwamba wale ambao wanamjaribu wajaribu mtu mwingine mbali sio yeye. Aidha, rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta amefunguka na kusema wazi kwamba kuna wale ambao aliweza kusaidia kuweza kuingia ndani ya Jubilee lakini wameonekana kumsaliti, akimtaja ama akionekana kumtaja yule ambaye ni Sabina Chege na vile vile yule ambaye ni Kanini Kega ambao wameweza kusaliti chama cha Jubilee na kuweza kuungana ama kumuunga rais wa sasa William Samoei Ruto. Kulingana na kiongozi huyo wa zamani wa taifa, amefunguka na kuweka wazi kwamba ama kuweka peupe kwamba yeye ako na nguvu na pato ataendelea kwenye siasa za Kenya, na akisema kwamba wale ambao wanasema kwamba aende nyumbani wanaota na hana mpango wote wa kuachana na masuala ya siasa. Uhuru amefunguka na kuweka wazi kwamba bado yeye yuko tayari kuendelea na siasa za hapa nchini Kenya, na hizo ambazo wanaongea ni vitisho baridi tu, akisema kwamba yeye lazima ataweza kuunganisha chama cha Jubilee na kuweza kutetea maslahi ya Wakenya wa kawaida. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe pale chini, na pia kama hujaweza kuachilia comment kwako, hakikisha kwamba unaachilia comment kwako pale chini ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.